Baadhi ya vijana mbalimbali wa taifa la Tanzania wameiomba serikali kupiga vita suala hili ambalo limejitokeza ya kwamba wanaume wanachukuliwa sehemu zao za siri, kitu ambacho kina uthibitisho kamili, lakini pia ni hatari sana kwa vijana, lakini pia kwa bodaboda, lakini kwa vijana mbalimbali wenye nia mbaya na taifa, kwa sababu wengi watatumia mbinu hizo kuangamiza wenzao na yule ambaye alikuwa na vitina naye au alikuwa na changamoto naye yoyote, basi kwa sababu taharuki hiyo ipo, atatumia kigezo hicho kufanya vile alivyodhamiria, kitu ambacho ni kibaya kwa taifa letu.
Kubali au tukatae, lakini Tanzania inaongoza kwa kuwa na vijana wajinga, wapumbavu, washenzi, wasiokuwa na akili. Duma eti naambiwa kuna watu ambao wamekuja wanaiba nyeti, alafu wanapigwa, wengine wanauliwa, wengine wanavunjwa. Mtu anabifu na mtu fulani, anamsingizia kwamba ni fulani ndo ameiba nyeti zangu, anaenda anapigwa huyo mtu. Mtu ana ugomvi na mtu fulani, labda mtu aliibiana naye mke huko, wanasingizia fulani itakuwa. Cha kwanza mimi nina swali, atakayebahatika kunijibu hili swali nitaamini huo upumbavu wenu. Cha kwanza, ni nani mtu wa kwanza ambaye aligundua kwamba yeye kaibiwa hizo nyeti, na anaweza kutuonyesha picha ya kipindi ambacho anazo hizo nyeti zake, alikuwaje na sasa hivi ukoje?
Huyu anayedaiwa kuchukuliwa nyeti zake, nadhani ndio maana nimekuuliza ulikuwa kwenye tukio.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ukifuatilia alipelekwa kwenye kituo kidogo cha ile stendi ya mabasi ya inaitwa ya Magufuli, na wanaume polisi kwa kuhifadhi faragha yake wakaangalia, wakakuta ni vichwa na anaongea vya kijinga tu, mbona zipo?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wewe unasema umeguswa na kuchukuliwa, mbona zipo?
Oh.
Mbona zipo? Kwa sababu hata kwa kufikiri tu hata watoto wetu wanakataa, wanasema haiwezekani.
Mm.
Kwa nini sisi watu wazima tunaona kwamba inawezekana? Na unakuta kwamba sio kweli.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapaswa kuwa watulivu na kufikiri na kutoburuzwa na watu wajinga ambao wanatengeneza matukio ya kufikirika ya ajabu ajabu na watu wakachukulia kama ni habari.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri ni muda sasa wa kukemea upuuzi, upuuzi kama huo, na kujenga taharuki ambazo ni za kijingajinga.
Mm.
Na kwa kifupi sana ninaweza kukujibu hivyo kwamba nyeti zipo na ni muongo na wanatengeneza taharuki, na sasa tunachunguza malengo ni nini, dhamira ni nini.
Ndiyo.
Lakini tuelimishane, tutoke kwenye ujinga wa kiwango hicho, ya kwamba mtu akikugusa hata kisayansi unaona kwamba haiwezekani, highly improbable, haiwezekani kabisa. Eti mtu akikugusa kitu chako hakipo. Hata watoto wengi mimi nimeongea nao wadogo wadogo wanasema wanashangaa, hii kweli inawezekana, hii kweli inawezekana. Lakini watu wazima wanakimbilia kuona kwamba inawezekana, wakati watoto wadogo wanasema hii haiwezekani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani niishie hapo, na nadhani umepata maelezo kidogo ya kina ya kukuongoza hata wewe wakati unatekeleza majukumu yako,
Ndiyo. Mm. Mm, kabisa.
ujue nini nafasi yako kwenye jamii, hasa kwenye hii jamii ambayo inataka kupotea ya kwenda na vitu vya kufikirika vya ajabu ajabu.
Mm. Sawa sawa.
Nikutakie kazi.